Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida namba 2 Online TV. Usisahau kulike, comment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Leo nimeamua kuja na somo hili ambalo jinsi gani ya kumzuia mtu asikojoe kitandani. Kuna watu wakiwa wanalala usiku wanajisahau wanakojoa. Kuna wengine ni ugonjwa, kuna wengine kusudi, kuna wengine hivyo, lakini hapa nazungumzia mtu aidha mwanamke, aidha mwanaume, aidha mtoto wa kike, aidha mtoto wa kiume, aidha mzee wa kike au mzee wa kiume, whatever right, lakini awe anakojoa kitandani au anajikojolea, yani mkojo unatoka pasipo kutarajia. Kwa kitu kinachohitajika cha kufanya kabisa, chora tarasimu hii hapa. Hata wewe mwenyewe unaweza ukachora. Kwa hiyo chora tarasimu hii hapa, sawa sawa. Baada ya hapo utakuwa nayo wewe mgonjwa au awe nayo huyo mgonjwa wako. Kwa hiyo kama wewe ndio mwenye tatizo utachora muda wowote, saa yoyote, dakika yoyote ile. Pindi utakapopata nafasi utaandika hii talasimu vizuri, utaichora hii. Kama uwezi basi utaifanyia mazoezi mpaka utakapoweza. Kama uwezi kabisa, mtafute mtu yoyote mwenye idea ya kuchora, iwe Mkristo, iwe Muislamu. Kwa hiyo kikubwa awe anaweza tu kuchora haya maneno. Kwa hiyo achore hiyo jinsi ilivyo. Baada ya hapo sasa utampatia mgonjwa. Ukishampatia mgonjwa, basi kwa hakika mgonjwa wako hatokojoa tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Na tarasimu hii bwana, ama maandishi haya yapo katika kitabu cha enzi cha Ibn ya, unatoa huko mambo mengi, kaelezea sana maradhi mengi sana. Kwa hiyo kikubwa usisahau kusubscribe mwanafunzi wangu, usisahau kulike mwanafunzi wangu, pia vile vile usisahau kushare masomo haya kwa sababu channel yetu ni changa, tunahitaji tupate viewers wengi, subscribe wengi kabisa ili tuweze kuwa kimataifa zaidi. Mwanafunzi wangu nakulilia sana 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 haya masomo, uwe na peni na daftari au counter book, uwe unaandika. Hii mitandao kuna kesho na kesho kutwa, simu huna, simu kubwa imepotea. Kwa hiyo andika mwanafunzi wangu. Sina mengi ya ziada. Tunapatikana Dar es Salaam, Yombo Buza kwa Mama Kibonge. Ukifika uliza ilipokuwa baya Gaddafi zamani. Ukifika hapo uliza duka la dawa za asili la Babu Bidabida. Tunajihusisha na uuzaji jumla na rejareja. Naam, karibu sana kwa huduma mbalimbali. Wabillahi tawfik wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.